Saa 1:34, hii ni Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya, hapa studio tunaye Sixtus Mapunda, huyu ni mbunge wa jimbo la Mbinga Mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Yeye hapa studio amekuja kama mdau wa masuala ya siasa, na hoja ambayo inatukutanisha naye ni kuhusiana na mswada wa sheria mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 2018 ambayo tayari imesomwa bungeni kwa mara ya kwanza Novemba 16 na tayari imeanza kutengeneza mjadala, licha kwamba ziko hatua kadhaa ambazo bado haijapitia, ikiwa ni pamoja na kamati za bunge na wadau wengine kutoa maoni. Sixtus, ulikuwa umezungumzia swala la sifa za viongozi wa vyama vya siasa, na nikakwambia katika historia ya vyama hivi hatujawahi kulalamikiwa kwamba bwana huyu si msomi, huyu hajui kusoma na kuandika. Sifa gani ambazo zinapendekezwa katika mswada huu?
Kabla hatujafika hiyo, umegusa vizuri sana. Na tena nyinyi wanahabari ndio mmekuwa wa kwanza. Mmefika mpaka sehemu na bado inajadilika, si hoja ambayo iko uvunguni. Iko hoja ya form 4 mbunge, darasa la 7 mbunge, kusoma na kuandika. Kwa nini haya maneno yanakuja? Ni takwa la kijamii. Na nilikueleza awali, uweke ajue kusoma na kuandika, rais uweke awe na shahada moja. Lakini hoja ya msingi hapa, hawa viongozi si viongozi wa familia, ni viongozi wa taifa. Hawa ndio wenye mamlaka ya kutengeneza sera za nchi. Hawa ndio wanaowalea hawa wabunge, wanaolea hawa marais. Tusipowekea utaratibu wa jinsi wanavyopatikana wao, watapishana kwa muda gani, watateuana vipi, itakuja hali ya sasa. Kwani ni uongo? Kuna vyama vya siasa, mwenyekiti baba, mtoto, mweka hazina, mke ni katibu? Havipo? Vipo, vipo, vipo.
Sina uhakika, sivijui.
Na tukienda kutrace hivi vyama, database ya vikao walikaa lini, havipo. Si changamoto ziko, lakini bado tuna historia hata hivi vyama vya siasa vyenyewe kuoneana, kuonea wanachama wao, wengine wanavuliwa wanachama kwa figisu figisu tu, wengine wanaita vurugu, wengine hawataki hata kuondoka kwenye nafasi za uongozi kana kwamba mamangimeza. Lakini tukumbuke, ukiwa na sheria mama ambaye ni katiba imeweka utaratibu wa sisi jinsi tunavyopatikana, utashuka vile vile kwenye sheria zinazotuongoza sisi vyama vya siasa, lakini utashuka kwenye katiba za vyama vya siasa ambavyo lazima vireflect sheria ya vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa inatokana na sheria mama katiba, ndio unapata ule uwiano. Tutakosa ile legitimacy ya kuongoza watu na tukataka demokrasia wakati sisi wenyewe ndani ya vyama vyetu tunaendesha vitu shagala bagala.
Kinachoonekana, kinachotajwa na muunganiko wa vyama vya siasa katika lile tamko lao ni kwamba tukienda kwa mtizamo huo unaosema Bwana Sixtus, ni kwamba msajili sasa atakuwa na nguvu ya kusema kile ambacho kwa lugha ya Kiingereza wanasema intrusion of privacy, kwamba sasa anaingia vyumbani kwenye chama na kuamua nyinyi mfanye hivi, nyinyi mfanye hivi.
Shomari,
Kwa hiyo uhuru wa vyama haupo tena,
hii naomba niiweke kwenye mambo mawili. Nadhani wanasema intervention mbili ambazo zinafanyika. Intervention ya kwanza ambayo kwenye mapendekezo ya sheria ya sasa ni kwenye eneo la elimu ya uraia, ambayo sasa utakapotaka kutoa elimu ya uraia au mafunzo ndani ya chama cha siasa, atakayeyaratibu haya atakuwa msajili wa vyama vya siasa. Na kama itatokea kuna mashirikiano kati ya chama cha siasa na marafiki katika maana yote wa kutoka nje ya nchi, iwe chama kwa chama, iwe wadau kwa taasisi, hata watu tu ambao wenye mapenzi mema na maendeleo ya chama cha siasa, basi msajili wa vyama vya siasa ajue kuna ubaya kwenye hilo.
iwe chama, chama kwa chama au chama kwa taasisi, ajue.
Kwa mfano Ghana walipitia crisis kama ya kwetu baada ya watu kutumia vyama vya siasa kupeleka elimu ambayo ilitengeneza mtafaruku ndani ya nchi. Wakakaa kama taifa wakasema hapana, tuanzishe Commission for Civic Education, ambayo tuwe na chombo ambacho kitaratibu aina gani ya mafunzo vyama vyetu vipate, aina gani ya elimu ya uraia watoto wapate, ili tuendelee kuwa taifa ambalo haliwezi likaingiliwa.
Ukiacha kama ilivyo sasa bila kuwekea sheria, kwa hali ya sasa mtu anaweza akapata mafunzo kutoka popote ya aina yoyote. Na tukumbuke kwamba nchi yetu si salama sana.
Na labda kwa hilo ambalo umesema, anasema sheria ya kuweka utaratibu wa ushirikiano wa vyama vya siasa, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Anasema sheria ya sasa inaruhusu vyama vya siasa kushirikiana, lakini haijaweka utaratibu unaowezesha msajili wa vyama vya siasa kuona kama ushirikiano huo haukiuki sheria za nchi.
Ndio. Sheria za nchi.
Hiyo ni sheria sasa.
Sasa.
Sasa hali hii inasababisha msajili wa vyama vya siasa kushindwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo na kuratibu shughuli za vyama vya siasa. Na aidha sheria haijapiga marufuku vyama vinavyoshirikiana kufanya shughuli zake kama vyama vilivyoungana. Hiyo ndio hoja iliyopo leo.
Ndio, ndio.
Sasa kinachopendekezwa hii kwa faida ya watazamaji wetu kwamba sheria iweke utaratibu wa vyama vya siasa kushirikiana ili kuhakikisha ushirikiano wa vyama vya siasa haukiuki sheria za nchi, na aidha ipige marufuku vyama vinavyoshirikiana kufanya shughuli za siasa au shughuli zake kama vyama vilivyoungana.
Ndio, ndio.
Ndio hoja yenyewe hii, si ndio?
Sasa hii inakujaje? Tatizo linalotusumbua Watanzania, tunataka kila mazuri ya mifumo ya nje bila kujua changamoto wanazozipata.
Au historia yake.
Unapobeba mazuri yoyote yale mazuri yana changamoto. Sisi kwa mfano mfumo wetu wa kuchaguana kwa kupitia vyama vya siasa. Ukishachagua kuna muda sisi unamchagua mtu na chama. Afrika ya Kusini wao wanachagua chama, alafu chama kinaweka kwenye party list nani atakuwa kiongozi. Kwa hiyo ukiangalia mwananchi moja kwa moja hapati ile hisia ya kumchagua kiongozi wake moja kwa moja. Kwa atakichagua chama, chama kitamletea kiongozi. Kwetu sisi kidogo tofauti kutokana na mila na desturi zetu. Nikupe mfano jinsi gani viti maalumu vinapatikana. Ndio mifumo ambayo nchi nyingine ipo. Mnapiga kura chama, chama kikishapata 80%, sasa kwenye orodha yao ile wanapeleka wabunge 80. Nikikuuliza leo, unafahamu jinsi wabunge viti maalum nchini wanapatikana? Wanatokana na vyama vyao vya siasa. Hawatokani na wananchi. Kwa hiyo sisi tuna mfumo ambao ni hybrid, umechanganya. Una sehemu unawakilisha kwa PRC, proportional representation, kwa uwiano wa vyama jinsi mlivyopata kura, na kuna sehemu unampata kiongozi mbunge moja kwa moja kwa kupigiwa kura na wananchi. Mifumo yote miwili inafanya kazi. Sasa utakapoenda kuchukua mfumo mwingine wa coalition katika maana ya utendaji wa kazi za kila siku za kisiasa, sikatai kama unafaa, lakini tuangalie mazingira yetu. Kwa mfano, nchi kama ya Uingereza, unakumbuka ilifika kipindi walishindwa kumpata waziri mkuu kwa sababu chama kimoja hakikuweza kuvuka ile idadi ya kuweza kuunda serikali. Mazingira kama ya nchi yetu ya Tanzania tujue kukutana nayo. Tukaingia pale bungeni, katika kuingia bungeni mkapiga kura pale mkajikuta 50% ni opposition, 50% chama tawala. Kwa mkipiga kura ya kuja kumpata waziri mkuu hapa hamumpati. Au inaweza ikatokea 40% imetoka kwa chama tawala, lakini vyama vile vingine havikuweza navyo kutengeneza 50%. Hii 30 wamegawana, wanakwenda kwenye coalition. Mila na desturi na mazingira yetu hatujawahi ku experience kitu kama hiki, lakini wenzetu wanapochukua hizi coalition waangalie na mazingira gani ya kushirikiana. Sasa hapa msajili anataka kuboresha zaidi. Tunapotaka tuende mbali zaidi kutengeneza mfumo wa uwiano, kwanza tuangalie historia ya taifa letu lilikotoka, aina ya miungano, tunaungana kwenye lipi, bila kuleta, wanasema bila kuleta taharuki kwa wananchi. Tukumbuke kwamba Watanzania wanawaamini sana kauli za wanasiasa na wengi wanatokana nao. Sasa ukipata mwanasiasa ambaye akakurupuka tu akasema lake, anaifanya nchi inakuwa katika mazingira magumu sana. Hii sheria inatengeneza harmony, inatengeneza utulivu wa kisiasa hasa kwenye ya mambo niliyoelezea. Na kuna jambo jingine nilisema hawa sikuliongea kwa undani sana, nirudie tena kulisema sasa hivi, lile eneo la msajili wa vyama vya siasa kwa sheria ya sasa kufukuza na kukifuta chama. Anakifuta chama completely, ile 2719A. Lakini sheria ya sasa inapendekeza atakuwa na suspension. Chama kinaweza kuwa suspended au kikapewa onyo kwa maandishi kijirekebishe ndani ya muda fulani. Sheria sasa kwa kosa lolote lile ambalo chama cha siasa kitakosea, Kosa lolote liwe dogo kiasi gani, liwe kubwa kiasi gani, anakifutia chama. Tushukuru Mungu tu wasajili wote waliopita, kina Mzee Tendwa na huyu sasa Mutungi, wamekuendeshwa kwa busara. Kama wangekuwa tuna chuki binafsi, mimi na uhakika kuna vyama vingine vingekuwa tayari kutokana na misconduct wanayofanya kwa mujibu wa sheria, kuvunja sheria iliyoko, ungekuwa wameshavifuta wanachama. Hebu fikiria kwa makosa ambayo wengi tunayajua, nisingependa kuyataja na nisingependa kuvitaja vyama vya siasa waliyakosea kwenye misconduct. Msajili angeamua kuvifukuza, nchi leo tungekuwa kwenye chaos. Sasa busara zilizomuongoza msajili kama mlezi, kama patron wa vyama hivi vya siasa, akasema hapana, kuna siku anaweza akaja hapa mtu asiyetawaliwa na busara, kakosa kadogo akakifukuza chama ambacho maarufu, watu wataingia barabarani kuandamana. Kuna ubaya kwenye hili. Tena nasema evil will prevail if good people do nothing. Tukiona mambo kama haya yanakwenda hivi alafu hatusemi kuwasaidia Watanzania waone jambo lililo sawa sawa, sisi na sisi tunakosea. Kuna jambo la pili hapa linaongelewa kuhusu vyama vya siasa kuunda vikundi vya ulinzi na usalama.
Nimeiona hiyo.
Inakatazwa la
Kupiga marufuku chama cha siasa kuweka kikundi kinachofanana na jeshi.
jeshi. Tumeona si kwa opposition, si kwa chama tawala. Wamekuwa na vijana wao, wengine wanaitwa Red Brigade, wengine Green Guard, wengine Blue Guard.
Kwa maana hiyo, kwa sheria mpya ikipita, maana yake hatutegemei kuwa na Green Guard na Red Brigade.
Hawezi kuwa na Green Guard tena, hawezi kuwa na wale tena. Kazi ya kuwalinda viongozi wana paredi kama wanajeshi ni mbaya. Kuna vitu tunavipenda kwa macho.
Lakini mwenyekiti wa chama fulani, chama chake hakiwezi kumtengenezea ulinzi, itakuwaje? Yani yeye kama mlinzi, yani kama bodyguard.
Sawa sawa. Ulinzi wa kawaida, hata wewe nyumbani kwako kuna ulinzi wa kawaida. Kumbuka kikundi.
Ndio.
Tume experience watu wakiwa wanawatrain na mafunzo waliokuwa wanayapata 2015 tumeona kabisa. Na kuna watu walikuwa wanavaa kininja, wanaharasi watu kininja kabisa. Kuna vile tunazoea watu wamevaa katika maana ya mila na desturi, vijana na militant by nature, wakatembea katika gwaride, vitu vya kawaida ambavyo vilikuwa kutoka chipukizi. Lakini experience tuliyoiona kuanzia 2015 kwa vyama karibu vyote vikubwa vilikuwa na hali ya kutaka kutishiana kwenye misuli. Askari atalinda wangapi? Askari kwanza alinde raia na mali zao, alafu afike kuna vikundi vilivyokuwa train na vyama vya siasa, hujua alio train ni nani, wamepata mafunzo gani.
Katika kusikia sikia, hilo ni miongoni mwa vitu ambavyo vyama vya upinzani hawalipendi.
Sasa unapoliongelea hili tu, hebu tuongelee mambo yote katika ujumla wake.
Hapana, hawajalisema hilo.
Na ndio kwa maana tukasema hii issue tumeanza kutoka na hoja ya kihistoria. Ajenda ya sheria hii si ya awamu ya tano, ilianza 2012.
Sawa.
2013, yani tatizo hili jambo wanalibeba kisiasa kuliko uhalisia, kwa jambo ambalo wao wenyewe walilipenda 2013. Likaingia kwenye mchakato wa katiba mpya likasizi. Leo linarudi lile lile. Wana repreempt, wanaliingilia nani kabla mchakato wake haujaisha.
Linaonekana geni.
Lakini hawa viongozi wa vyama vya kisiasa wana nafasi yao tena kwenye level ya kamati. Kama hili jambo walipendi, si wataingia pale? Lakini nao si wana wabunge ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wana wabunge mle ndani na kuna jambo analiona haliko, kila mbunge anaye nafasi ya kuja na schedule of amendment.
Sikiliza, miongoni mwa mambo ambayo yametajwa katika tamko lao ni kwamba vyama vya siasa havikushiriki katika mchakato huu. Kwa nini unadhani wanasema hivyo? Na wakati wewe ukieleza hii historia haionekani kuwa mpya. Kwa nini vinaonekana havikushiriki na pia bado kunaonekana kutakuwa na nafasi nyingine ya kamati?
Kitu ambacho mimi kwangu nakiona na wangetumia busara sana kusema tulishirikishwa, lakini hatukumbuki tulichokitoa. Tupate fursa ya kushirikishwa kwa mara ya pili, ni ajenda nyingine kuliko kusema kwamba hawakushirikishwa.
Hatukushiriki.
Mpaka wamefika hatua ya kuunda kamati ya kuratibu maoni yao wakiwa na Chipaka, Georgia Mtikila, Mohamed Abdullah Demokrasia Makini na Anto Mkomo wa Chadema. Tafsiri yake issue ni ya kitaasisi na ambayo imetengeneza vyama vya upinzani kama bloku ya watu wanaoelewa jambo, wanakwenda pamoja. Lakini kuja leo mimi naitafsiri kama tu ni ajenda fulani ya kisiasa inayetaka hapa tupate rabsha, lionekane kama kuna jambo fulani ovu kweli. Na kweli ukiangalia, sikiliza vyombo vya habari, soma magazeti, ingia kwenye mtandao, kila mimi nikisoma hii naipitia mswada, mbona sioni hili tishio kubwa ambalo kuna mwangu mkubwa nadhani unaupata. Kuna taharuki kwa wananchi kwa jambo kana kwamba kuna jambo fulani la kuua watu linakuja.
Kumbe wala jambo halipo. Mambo ya nini haya 9 niliyokueleza ndio yako kwenye ule mswada. Mwanachama asiwe na chama zaidi ya kimoja, ndio mapendekezo ya mabadiliko mapya ya katiba yanatakiwa yaingie. Mtu ambaye si raia wa Tanzania asiwe mwanachama wote wa chama cha siasa wala asiweze kuanzisha chama cha siasa. Kiongozi mkubwa wa chama cha siasa asiwe mjumbe wa baraza la wadhamini wa chama chake. Ubaya hapo uko wapi? Tuwe na vifungu uniform vitakavyoingia kwenye katiba za vyama vya siasa, vitakavyoelezea namna ya kuchaguana, namna ya kuteuana ili tupate viongozi bora. Kuna ubaya hapa? Msajili wa vyama vya siasa aratibu elimu ya uraia. Kuna tatizo hapa?
Elimu ya uraia ndani ya vyama,
Ndani ya vyama vya siasa kuna tatizo hapa? Mimi sioni tatizo kabisa. Kila nikiangalia hapa sioni matatizo. Anakuambia katikati hapa, kutunza kumbukumbu za vyama na vikao vyenu ni hiari yenu. Mnapopata mgogoro wote mnarejea kwa msajili. Tukumbuke, tusisahau. Tunajua sasa kuna mgogoro unaoendelea wa kafu. Kafu ya Maalim Seif, kafu ya Lipumba. Leteni dokumenti, dokumenti hakuna. Mlichaguana vipi? Kikao gani kiliofuta? Hakuna. Sasa msajili kutatua hili tatizo anakuja na hoja ya kisheria. Jamani, kuwe na ulazima kwa kila chama cha siasa kutunza kumbukumbu ya vikao vyote na majina ya wajumbe waliohudhuria vikao vyote na maamuzi waliofikia, na yale maamuzi yaende kwa msajili, yahifadhiwe kwa ajili ya kumbukumbu.
kumbukumbu na maamuzi yaliyofika.
Hata mkipiga kiberiti ofisi yenu ikawaka moto, msajili anaambia jamani, mniletea wenyewe siku hii, haya sio ya kwenu, na hilo jamani baya. Ndio kuingilia, ndiko huku msajili kunakoitwa kuingilia mambo ya ndani.
Ni kuratibu.
Huku ni uratibu. Lakini wakasema jingine, sisi ni binadamu, sisi sio malaika. Tatizo la sisi wanasiasa, tunataka kujiona sisi tunaweza kila kitu, sisi hatukosei, sisi tuko perfect. Lakini ukweli wa mambo tunakosea. Hivi mimi kama kiongozi wa chama cha kisiasa nikafanya mambo ya hovyo hovyo tu ndani ya chama changu, mimi ni mwenyekiti, hakuna kuniwajibisha. Lakini madhara anayofanya ndani ya chama changu cha siasa, mimi ni kiongozi wa umma, yanaathiri wananchi katika ujumla wake. Hivi nikipewa suspension ya kusimama kufanya kazi ya kisiasa kwa miezi miwili mpaka nitakapojirekebisha, kuna dhambi hapo? Ndio hicho wanachosema kuingilia kwa vyama vya siasa si sawa sawa. Tupate tafsiri nzuri ya hii jambo. Mimi ninaona bado tuna muda kama taifa ya kujadili hili vizuri. Sheria hii ni nzuri.
Hebu nipitishe Sixtus, kwa uzoefu wako kama mbunge, mwanasiasa. Tayari mswada umesomwa bungeni kwa mara ya kwanza Novemba 16.
Ndio.
Hebu nipitishe kwenye hatua.
Baada ya kupitisha, spika ataangalia maudhui ya ule mswada, uzito, na ataamua kamati gani itaenda kuchambua tena kifungu kwa kifungu ndani ya kamati. Katika kamati, kwa mujibu wa kanuni za bunge, tunapotunga sheria kuna siku ya wadau na idadi ya wadau watakao kuwepo pale mnawaainisha. Kwa nature hii sheria, mdau wa kwanza ni vyama vya siasa, lakini wa pili kuna hii hawa wanaharakati wanafanya shughuli zao, lakini kwa kiasi kikubwa wanaathiriwa na siasa. Dodoma pale tunakaa, na mimi nimeshuhudia si mara moja si mara mbili, wanakuja pale wanatoa maoni yao, tena wanakuja na kifungu, wanasema kabisa sisi upande wetu wa upande wasema kifungu hiki tunaomba kirekebishwe, kisisomeke hivi. Na wanakuwa wanasheria wazuri, wanasema hiki tukikipeleka kwenye utekelezaji madhara yake yatakuwa 1, 2, 3, turekebishe hapa, lugha isomeke hivi, mwisho wa siku iwe hivi. Baada ya pale wakitoka wadau, kama kamati inabeba kwa niaba ya bunge maoni ya serikali, maoni ya wadau yaliyoletwa na serikali ambayo ya awali ambao wengine wanayakataa, na maoni ya wadau waliofika mbele ya kamati ya bunge, tunaingia kwenye bunge zima. Tukifika kwenye bunge zima tunajadili kifungu kwa kila mtu atatoa hoja yake, uzuri wa sheria na ubaya wa sheria, kipi kiondolewe, kipi kirekebishwe. Tutajadiliana siku 2, 3 mpaka 5. Baada ya hapo sasa tunakwenda kifungu, bunge tunakaa kifungu kwa kifungu. Kwenye kifungu kwa kifungu kila mbunge anaruhusiwa kwa yale ambayo anaona anapaswa kurekebisha, anatengeneza tena kwa kusaidiwa na wanasheria, anatengeneza schedule of amendment, kifungu cha marekebisho, anakielezea kisomeke hivi, kiweke hivi, au hiki kiondoke kwa sababu 1, 2, 3. Spika atamruhusu asimame aelezee hoja yake na sababu. Watapata watu watatu wanne kuchangia, kumuunga mkono.
au kumpinga. Baadaye ikionekana hoja yake imeungwa mkono, pale pale kile kifungu kinabadilishwa. Ikionekana haijaungwa mkono, bado ina mjadala mzito, hatufiki mwafaka, spika analihoji bunge. Wanaosema hiki kifungu kibadilishwe ni akina nani? Sasa tunaishia kwenye kupiga kura. Kwa hiyo hoja yako nyingi zimewahi kupata sapoti ya bunge, nyingi tu zimebadilisha sheria nyingi sana, zimebadilika ndani ya bunge na nyingine zimebadilika kwenye kamati. Na kuna baadhi ya sheria historia yako nyuma inaonyesha inaweza sheria ikafika katika level ya kamati. Kamati kwa jinsi inavyoona ikasema si muda mwafaka wa kupeleka mbele. Kamati inairudisha kwa serikali kuiangalia sheria tena upya. Sema kwa jinsi ilivyo maudhui yake, hali ya sasa ya nchi na matarajio yetu, tunaona si busara hii kuibeba kuipeleka bungeni. Hebu serikalini rudini, anzisheni mchakato upya, rekebisheni, kuna baadhi ya mambo hayajakaa vizuri. Imeshawahi kufanya hivyo bunge, imeshawahi kutokea. Sasa mimi sioni taharuki hii, tunatengeneza taharuki bila hoja ya msingi. Hebu tuipeleke hoja zao kama za msingi. Mimi nimejaribu kuwakumbusha kuhusu kushiriki kwao. Hii ajenda si ya juzi, wasijisaulishe, ilianza 2012. Wote sisi ni wanasiasa, na mwanasiasa mzuri lazima ufuatilie njia unayopita. Iweje leo unasahau jambo ambalo ulitoa juzi, kesho kutwa? Sasa si utaua nchi ndugu yangu? Wewe unakuwa kiongozi wa chama cha siasa, unasahau mambo uliyosema wewe mwenyewe, uliyotenda wewe mwenyewe miaka 4 tu iliyopita. Je, ukipata dhamana ya nchi hii unaweza ukayakumbuka uliofanya wenzako miaka 50 iliyopita?
Kuna hoja inatajwa, tuligusa kidogo, lakini nisikie mtazamo wako. Vyama vya siasa kama taasisi zinahitaji fedha za kujiimarisha, na tukubali tu kwamba lengo la kila chama cha siasa vinginevyo lieleze lengo lake, lakini ni kushika dola, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa katika harakati za kushika dola wangetamani kuwa na usiri fulani hivi namna hii. Sasa wanatengeneza ushirikiano na vyama rafiki na taasisi rafiki, si ndio?
Ndio.
Lakini sheria mpya inapendekeza kwamba ni lazima ushirikiano wa aina yoyote ufahamike kwa msajili.
Ndio, ndio.
Sasa wao ndio wanasema kwamba hiyo ni uingiliaji wa mambo ya ndani,
Okay, twende hapa. Ni hoja nzuri sana. Chama cha siasa ni swala binafsi,
ni umma,
ni umma. Wewe ni kiongozi wa umma.
ndio
Kama serikali inayotokana na watu, vyanzo vyao vyote vya mapato ya ndani na nje ya nchi mpaka kukopa vinajulikana. Wewe unayotaka kushika dola, kwa nini unataka uwe na mapato ya kificho? Tuanzie na hoja hiyo tu. Kwa nini unataka mambo yako ya pesa yasijulikane, mambo yako ya mahusiano yasijulikane? Una moral authority gani kuhoji sasa jinsi serikali inavyotafuta pesa nje, jinsi inavyotumia? Kwa sababu kesho, kumbuka, unaweza wewe ndio kawepo pale. Na ndio kwa maana kutoka mwanzo nikasema hivi vyama vya siasa tusivichukulie tu kawaida. Hawa ndio wanaowalea maraisi, hawa ndio wanaolea mawaziri. Huyu aliyezoea kupata hela kwa kificho leo amekuwa rais kwa tabia yake ya kificho, hatauza nchi
kwa kificho.
kwa kificho. Ndio hivyo, hali jinsi ilivyo. Haya mambo, chama cha siasa lazima kiendeshwe kwa uwazi.
Sasa ngoja nisome hii kipengele kinachopendekezwa. Wanasema sheria mpya inaelekeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuwa na rejista ya ushirikiano wa vyama vya siasa na ushirikiano wa vyama vya wenyewe kwa wenyewe, yani vyama vyenyewe kwa vyenyewe, na ushirikiano wa chama na taasisi nyingine za nje na ndani nchi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio vyama kwa wenyewe, ndio. Ndio, ndio. Ndani ya nchi.
Kuwa na rejista.
Ndio.
Kuna jitabu fulani hivi linalotaja chama A unashirikiana na huyu na huyu na huyu.
Database bana, hey, rafiki yake ni huyu na huyu, na sisi tuko wanashirikiana katika mambo haya haya na haya.
Inaenda mbele.
Sasa kaka, hebu tuchukulie nikashirikiana na chama cha kigaidi. Sisi ni binadamu.
Ilimradi kinanipa pesa.
Sisi ni binadamu. Yani tumeshaona nchi nyingine vimeanza kama vyama vya kisiasa vikabadilika kuwa rebels. Hii ndio hivyo, tujifunze kwa nchi zinazotuzunguka jinsi wanavyoendesha vyama vyao. Kuna vyama kabisa kilikuwa kabisa ilikuwa jeshi la msituni, likajigeuza likawa rebels, likajigeuza likawa chama cha siasa. Unadhani lita maintain vipi uongozi wake? Ukisharuhusu haya mambo, wanaweza tukatengeneza chama wala kisitumie bunduki. Kisitumie bunduki, kikatumia mahusiano kutuvuruga.
Tumeshaona, tuna mifano mingi ya nchi zimevurugana. Si lazima hiyo chama cha siasa, hata taarifa, mfumo wa taarifa zinazoharibu mahusiano. Tutaje tu bila kuficha, Libya nini kilitokea? Nini kilitokea Tunisia? Nini kinatokea kinaendelea Syria? Nini kinaendelea kilitokea Egypt? Haya mambo yote usipoelewa, wanasema ukiona mwenzako ananyolewa wewe tia maji.
Kama unataka kunyolewa.
Ehe, wanasema na lugha nyingine wanakwambia jitahidi sana kuwa mwanafunzi.
Hiyo kama sitaki kunyolewa.
Mwanafunzi mzuri ni yule anayejifunza kwenye makosa ya watu wengine. Usiruhusu wewe ndio wa kutolea mfano watu waliokosea wajifunze kwako.
Aha. Kufanya kosa. Mtu mmoja akasema si lazima watu wote wakosee. Walioshakosewa wanaweza wakatosha kuwa walimu wa wengine.
Wakatosha kabisa kwa sisi wengine. Ndicho hicho tuweke tu hapa katika namna bora ya kuendesha vyama vya siasa. Nenda kaangalie Ujerumani. Hii mnasema kuweka sifa Ujerumani kwenye nadhani kifungu cha 3 cha sheria ya vyama vya siasa Ujerumani. Kifungu cha 3 cha sheria ya vyama vya siasa ya Ujerumani wameweka sifa za kiongozi wanayemtaka ambaye atokana na vyama vya siasa. Wakitambua haya mambo ni muhimu kuwepo. Ndio sisi tunajifunza huko. Unapoongelea leo demokrasia, mgeni mimi nasema jamani hawa watu sijui wako dunia gani. Hakuna nchi ambaye unaweza ukatengeneza vyama vya siasa kwa urahisi na mazingira ya kirafiki kama nchi ya Tanzania. Angalia ugumu wa kutengeneza vyama vya siasa kwenye hizi nchi tunazoziita za kidemokrasia. Zote kubwa. Waulize jinsi gani wanaunda vyama vya siasa. Mazingira ni magumu sana. Kwa sisi ni mazingira rafiki. Tuna miaka 26 tu. Sasa tuna vyama 19. Kwanza vilikuwepo 25, 26 huko. Vingine ndio vimefutwa kwa sababu vilikuwa vinachechemea. Yaani inatosha kabisa sisi kuona kumbe tunakwenda vizuri. Na hakuna wala hawaingilii, wanafanya shughuli zao kama kawaida, mambo yanakwenda. Kifupi ninachotaka kusema, hawa ndugu zetu waliokuja na ajenda sasa hivi, tuwaombe kwa nia njema, wawe wazalendo, waipende nchi. Wasitafute washirika kuifanya hii sheria ionekane mbaya, ina nia ovu kwao. Si kweli, ina mambo mengi sana mazuri. Kama wanaona kuna vifungu vina hitilafu, wasio wa binafsi, tuviweke mezani, na sehemu ya kuweka mezani ya kwanza wameshaanza kushiriki wao. Mswada ulipotengeneza, wadau waliposhirikishwa 2012 13. Wa pili wana nafasi tena kwenye level ya kamati. Ya tatu wana nafasi nyingine ndani ya bunge zima. Tukae tujadiliane. Haraka hii ya nini saizi kuiweka nchi katika taharuki? Sioni sababu. Ndio hapo utakuja sema, jamaa hapana. Wanasiasa sisi tunaaminika. Na wengine wanatuamini tunajua vitu hata kama hatujui. Hata kama hatujui, tukiongea tuna masauti yetu makubwa haya, wananchi wanajua kwa tunaamini. Tusifanye hivi, tusitumie nafasi zetu kisiasa vibaya kupotosha umma. Mama Tanzania ni bora kuliko vyama vya siasa. Mama Tanzania ni bora kuliko mimi mwanasiasa. Mama Tanzania amebeba kila kitu, lazima tumlee na tumlinde huyu.
Wewe binafsi? Binafsi Sixtus, wewe ukiangalia hayo marekebisho yote, bila shaka kabrasha unalo hapa, umeisoma vizuri.
Ndio, ndio, ndio.
Bila shaka unajua hata kituo kiko wapi na mkato uko wapi.
Ndio, ndio.
Kuna eneo gani ambalo pamoja na marekebisho yote yanayopendekezwa ambalo unaliona okay, nadhani hapa bado panapaswa kufanya marekebisho?
Uzuri wa sheria ya aina kama hiyo, sheria nzuri sana inatafsirika katika tafsiri ya kwanza, wewe unayekwenda kutungiwa sheria, yani mimi kama mwanasiasa hapa naona wapi? Mimi sijaona tatizo sehemu hata moja. Sijaona tatizo sehemu hata moja. Lakini sheria nzuri unajaribu kushirikisha wadau wengine ambao sio wanasiasa wakusaidia itakapoenda kutafsirika hiyo sheria na kutekelezeka, mtapata mapungufu gani? Ndio huo mchakato tunakwenda nao.
Wa kuitest?
Kama first draft hii, mi sioni kama ina mapungufu. Labda inaweza katika kuwa maana ya zile tafsiri za kisheria, zile mikato, zile hyphen nini, hii tutakutana kwenye kamati, kwenye bunge, wajuvi sana watatuambia. Lakini katika maudhui ya ujumla hakuna tatizo. Maudhui ya jumla imekaa vizuri sana. Sasa hizi technicalities ndogo ndogo ndio sheria tuna polish mpaka inapofika kupitishwa inapita kwenye mikono mingi. Sheria hii si ya mtu, sheria ni yetu. Lazima kwanza ili tulijue, wasikwepe wajibu wao wa kutunga sheria.
Kwa mujibu wa sheria na taratibu tulizojiwekea, kusema kana kwamba kuna mtu anatungia sheria. No, hapana, hii sheria kwetu. Na ndio kwa maana sisi wadau mkitualika hapa kuja tuliongelee, tunakuja kwa moyo mweupe tukijua hiki kitu ni chetu, kwa sababu kina maslahi mapana kwa nchi yetu. Yeah.
Labda tumalizie hili ambalo pia limeguswa na haya mapendekezo. Swala la tuligusa kidogo, lakini nafikiri tulimalizie kwa upana wake. Swala la miungano ya vyama hapa nchini, pia hata kwa wenzetu Kenya tumeona hizo coalitions, vyama vinaungana, lakini kuungana kwao hakuvipatii nguvu ya kisiasa, kwa maana yani ule muungano ule hautambuliki kama entity moja, sio?
Sasa, yeah, sasa.
Si ndivyo ilivyo hata kwetu.
Ndio, eh.
Lakini sasa tunakokwenda ni kwamba tufike mahali kama mnataka kuungana, msajili apate nguvu ya kufuta. Yani kama wewe Six na Faraja mnaungana, basi haya majina yenu haya tunafuta, tunajenga kitu kingine kimoja.
Kingine kipi?
Ndio maana yake.
Sasa inakujaje? Nilikueleza awali historia ya miungano. Chama cha siasa ni nini? Chama cha siasa ni sera, itikadi. Mmeunganisha sera, mmeunganisha itikadi, mmeunganisha personality, mmeunganisha majina.
Itikadi ndio imani yenyewe,
Sisi tunapaswa kuwa wa kwanza kuitengeneza, tena kuwa walimu wa namna bora ya kuendesha vyama vya siasa. Kama watu wanaungana ambao hawana itikadi, na sisi tukiamini kwamba chama cha siasa kinapaswa kutoa mwelekeo wa kiitikadi, mwelekeo wa kisera, hawa watu wakiungana, huu si muungano wa kiitikadi, si muungano wa kujenga nchi, ni muungano wa kimaslahi. Sasa aina ya maslahi ina staili yake. Kuna shughuli ambayo haina masharti. Tunakubali muungane kimaslahi, lakini kwenye muungano wa kimaslahi mtafuata utaratibu huu, vigezo na masharti kuzingatiwa.
vigezo na masharti
Kama mnaungana kwa sera, kama wenzetu ukiangalia kama nchi zilizoendelea, utakuta the Green Party atatafuta chama chake, the Labour Party ataungana na wale wanaofanana kwenye hayo.
kwa maana ya sera.
Tukumbuke tuna miaka 26, tuna mengi ya kujenga vyama vyetu kuliko tunakofikiri. Kwa muono wangu, na nitaomba wanisamee tu, kwa muono wangu, huu muungano si muungano wa kisera, ni muungano wa kibinafsi. Ni muungano wa kibinafsi, watu kupata madaraka, watu kupata vyeo. Na siku zote niwaambie wanasiasa, tutakapotaka kutengeneza suluhu inayokwenda kwenye mgawanyo wa vyeo, hatutaweza kuja kutengeneza uongozi wa nchi hii. Kwa sababu siku zote wanasema vyeo vina tabia, ukitaka cheo ina tabia kuficha ukweli.
Jana tulikuwa tunazungumza habari ya Sudani ya Kusini na namna walivyokubaliana kumaliza mzozo kwa kugawana madaraka, kwamba kwa mgogoro ule uishe kwa wewe kuwa naibu waziri, wewe kuwa makamu, wewe.
Madaraka hautaisha. Naomba nikuulize swali moja, mfano mfupi tu. Sipendi kuzitaja nchi za wenzetu, na tuone. Nataka nitoe mfano kidogo tu kwa KANU na muungano wa NAK. Muungano wa NAK. Kuna KANU haipo tena. Kuna NAK haipo tena. Waliungana kwa vyeo, ikaja PNU. Baada ya utawala wa Mwai Kibaki wapo tena. Ikaja kitu kinaitwa Jubilee na coalition yao. Walifika hatua ya mtu mmoja kuwa rais, mwingine kuwa waziri mkuu, lakini bado haikutengeneza taasisi. Ndio nasema muungano wa madaraka wa kugawana hata siku moja haudumu, kwa sababu mnatatua tatizo la leo, kesho mnaingiza tena nchi kwenye matatizo. Mimi binafsi yangu ningependa tuwe na muungano wa kitaasisi, tunaifanya nchi yetu inakwenda mbele bila kuleta disturbance. Hizi disturbance za kugawana vyeo, hata siku moja uliomgawia vyeo leo, kesho atataka tena. Unampa fursa ya kutafuta njia ya kubadili sheria au kuharibu katiba.
Nikushukuru sana Sixtus Mapunda, mbunge wa Mbinga Mjini. Asante sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo katika Morning Trumpet.
Nashukuru sana. Asante.
Ni mwanasiasa huyu, mbunge wa jimbo la Mbinga Mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, amepata kuwa katibu mkuu wa UVCCM Taifa.
Asante sana.
Kwa hivyo ana ufahamu mkubwa wa masuala ya siasa. Tumezungumza naye kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ambao umefika bungeni kwa mara ya kwanza Novemba 16, na matarajio ni kwenda katika hatua ya kamati na utoaji wa maoni kutoka kwa wadau, licha ya vyama vya upinzani kutoa tamko kuupinga na kuonesha kwamba unaingilia uhuru wa vyama hivyo vya siasa. Haya yalikuwa ni maoni yake. Nikushukuru sana Sixtus, asante pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegeya, tunakwenda mapumziko mafupi.